Hapo akizungumza na ITV, mbunge mteule wa jimbo hilo la Arumeru Mashariki baada ya kutangazwa, Bwana Nassari amesema.
Nashukuru sana. Na kura hizi peke yake zinaonyesha kwamba wana imani kubwa kwangu, na kura hizi peke yake zinaonyesha kwamba ni kwa kiasi gani na kwenda kutekeleza ahadi ambazo nimeziahidi kwenye kampeni. Mimi nikishirikiana wao, nikishirikiana na serikali, nitapiga kelele kwenye halmashauri, kwa sababu naingia moja kwa moja kwenye kamati ya fedha na kwenda kuangalia ni jinsi gani ambavyo mapato ya halmashauri yetu yamekuwa yakitumika kwa ajili ya manufaa ya wananchi, lakini vile ninakwenda kuingia bungeni kupiga kelele kwa ajili ya watu wa Meru, na hiyo ndo kazi ya mbunge. Kwa mimi niwaahidi tu kwamba ndani ya siku chache zijazo wataanza kufurahia utumishi wangu kama mbunge wa jimbo hili.
Meneja kampeni wa Chadema ambaye amekuwa akizunguka na mbunge huyo tangu kampeni zilipozinduliwa kwa ajili ya kumwombea kura Mheshimiwa Vincent Nyerere amesema ushindi huo haikuwa kazi rahisi, kwani ulikuwa na changamoto kadhaa, huku akidai kuwa kuna haja ya kupata tume huru ya uchaguzi.
Kwa kweli sasa tunahitaji tume huru. Tunahitaji tume ambayo itaaminiwa na wananchi, sio kwamba tunapotaka kutangazwa matokeo hasa kwa mtu anayetoka chama kidogo au familia maskini lazima watu washinikize. Kwa napenda tuwe na tume ambayo inaweza kuaminiwa na wananchi, tume huru ambayo haiteuliwi na wateule ambao ni washika madaraka wa chama fulani.
Kwa ujumla kampeni ilikuwa na changamoto nyingi sana. Kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo tumepata changamoto kubwa hasa kutoka kwa Chama cha Mapinduzi ambao walikuwa hawapendi sana kufuata sheria. Kulikuwa na hujuma nyingi za kutisha watu na kujaribu kutumia rushwa ambazo ilikuwa inabidi tukabiliane nao, tujaribu kuzuia mipango kama hiyo ambayo ilikuwa ni kinyume na taratibu za kisheria. Watu walikuwa wanapigwa, wanatishwa, lakini otherwise wananchi walikuwa wanatupokea vizuri.
Kama ushindi huu ambao tumepata, kubwa zaidi ni kwamba tunaona kwamba kwa kuwa hakuna mtu aliyeumia, japo kuumia kidogo, lakini hakuna aliyeumia sana kupoteza maisha na vitu vingine. Ni hali ambayo tumeona kweli ni demokrasia nzuri, na sisi watu wa Arumeru tumejitahidi kuonyesha kweli kwamba tuna uwezo wa kuendesha demokrasia ambayo ni nzuri.
Katika hatua nyingine, viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Freeman Mbowe, amefanya mkutano wa hadhara katika eneo la Usa River kwa ajili ya kushukuru wananchi.
Tunaweza tukaandaa mabasi ya pamoja, watu wakalipia nauli na malazi yao, tukaenda Dodoma hata kama ni 10,000, tunaweza kwenda kuionyesha dunia kwamba tuna mbunge wa watu. Po! People! People! Hakuna!
Nikiripoti kutoka Arumeru Mashariki mkoani Arusha, mimi ni Ufosaro wa ITV.
Wananchi na wanachama wa vyama mbalimbali vilivyoshiriki uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Arumeru Mashariki wametoa maoni yao kuhusu uchaguzi, huku wanachama wa CCM wakieleza sababu zilizochangia kushindwa na wanachama wa Chadema wakieleza siri ya ushindi. Mwanahabari wetu Asraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Wanachama na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakipongezana na kudai kuwa umoja na mshikamano wao ndiyo siri kubwa ya ushindi kwa mgombea wao Bwana Joshua Nassari. Wafuasi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wamesema kukosekana kwa mshikamano ndani ya chama chao ndicho kilichowaponza.
Kwa uchaguzi wa jana ulienda vizuri, lakini ilitokea shida kidogo, japo tulifurahia kwa sababu kura zetu tumelinda katika ufasaha, japo tulitishiwa na maaskari.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi na wanachama hao wamelalamikia baadhi ya mambo yanayoendelea kuota mizizi katika chaguzi mbalimbali waliodai kuwa yanahitaji kukomeshwa, ikiwemo la matumizi makubwa ya fedha wakati wa kampeni. Katika uchaguzi huo mdogo uliofanyika baada ya kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo marehemu Jeremia Solomon Sumari, Chama cha Mapinduzi CCM kimepoteza jimbo hilo baada ya mgombea wa chama cha Chadema Joshua Nassari kuibuka mshindi dhidi ya mgombea wa CCM Sioi Sumari. Kutoka Arusha, Asraji Mvungi, ITV.
Chama cha Mapinduzi kimetangaza kushindwa na kukubali matokeo ya uchaguzi mdogo katika jimbo la Arumeru ya Mashariki na kukitaka Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na mbunge mteule wa chama hicho kutekeleza ahadi walizozitoa kwa wananchi. Mwanahabari wetu Emmanuel Bohela ana ripoti zaidi.
Akizungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam, Katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho Nape Nnauye amesema CCM imekubali kushindwa katika uchaguzi huo na kuongeza kuwa muda wa kulumbana umemalizika, kilichopo sasa ni kuwatumikia wananchi.
Kimsingi Chama cha Mapinduzi kimeyapokea matokeo na tunakubali kwamba wenzetu wa Chadema kwa Arumeru Mashariki wameshinda. Tunawapongeza kwa ushindi wao sana. Wamejitahidi walau kufurukuta, wameshinda, na tunawatakia kila laheri. Tunachowaomba watimize ahadi walizozitoa kwa wapiga kura katika kipindi cha kampeni. Tunaamini matokeo yale ni sauti ya wana Arumeru, ni chaguo lao, wameamua kuchagua na sisi tunaheshimu, ndio utamaduni wetu.
Katika hatua nyingine, chama hicho kimelaani na kukanusha taarifa zilizopo za wanachama wa CCM kuhusika katika matukio ya kuwashambulia kwa mapanga na shoka mbunge wa jimbo la Ilemela Mheshimiwa Highness Kiwia pamoja na mbunge wa Ukerewe Mheshimiwa Salvatory Machemli na makada wa chama hicho.
Tunawapa pole, tunawaombea wapone haraka, Mungu awasaidie wapone, lakini kukishutumu Chama cha Mapinduzi kwamba kimehusika na hiyo si sawasawa. Vyombo vifanye kazi, vitimize wajibu wao, na waliohusika watafutwe na hatua zichukuliwe.
Kutoka Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela, ITV.